Tajiri au bilionea wa kijiji cha Nguruwe pale wilayani Bahi, Dodoma. Leo amesema anataka kuzungumza na wanasimba kuelekea katika derby ambayo itafanyika kesho siku ya tarehe 20 pale kwa Mkapa kati ya Simba na Yanga. Hawa ni watani wa jadi, tunawafahamu. Tunawafahamu Simba vizuri na tunawafahamu Yanga vizuri, lakini tajiri yeye timu yake kubwa ni timu ya Simba. Sasa akasema kuelekea katika derby ya kesho kati ya Simba na Yanga, anataka kuongea na wanasimba na wachezaji wa Simba pamoja na viongozi wa Simba. Sasa leo sijui atakuja na nini, maana mara ya mwisho aliahidi ahadi ya kutoa nguruwe kwa wachezaji wa Simba akiwemo Ahmed Ally. Sasa leo sijui atazungumza nini kuhusiana na kesho, labda maybe atatoa pesa au labda ataongea chochote. Tunamsikiliza hapa. Bilionea,
Ndio.
mambo vipi?
Safi, namshukuru Mungu.
Umeniambia kwamba unataka kuongea na wanasimba pamoja na wachezaji wa Simba na viongozi wa Simba katika kuelekea kwenye derby ambayo itafanyika kesho kati ya Simba na Yanga. Una nini cha kuzungumza tena leo, au unataka kuendelea kutoa zawadi kama ilivyo kawaida yako?
Niseme kwamba kwanza timu ya Simba ninaipenda kiasi kwamba inaweza sema kwamba naipenda kuliko hata mke wangu. Na ninasema hivyo kwa sababu ni timu ambayo huwa ikifunga huwa najisikia raha ambayo haina mfano, lakini ikifungwa huwa ninalia kabisa machozi kwa sababu huwa inaumiza sana. Nimekuwa nikiumia sana hasa ilipofungwa na Al Ahly, ilipofungwa na timu nyingi nyingi, lakini pia juzi nimeumia sana baada ya kutoka sare na Ihefu, ambao mi naona Ihefu ni kama vile timu tu ya mtaani, licha ya kwamba inamilikiwa na watu wa aina mbalimbali, lakini inachukulia kama Ihefu ni kama vile Simba ilicheza na watu wa mtaani, lakini mwisho wa siku ikatoka draw. Iliniumiza sana. Sasa ninafikiria jinsi gani ya kuweza kuwapatia motisha wachezaji wa Simba, lakini pia vile vile na Simba yote kwa ujumla, lakini pia na mashabiki pia naangalia jinsi gani ya kuwapatia motisha. Nataka wachezaji wa Simba wakiweza kufunga goli la ushindi lolote kwa sasa hivi, nataka kila goli moja nimpatie mtu kizimba chenye nguruwe watano, kwa sababu katika mradi wetu wa ufugaji wa nguruwe wa Zamahelo Dodoma huwa tunakuwa na kila mtu anakuwa na kizimba chake. Kama wawekezaji wa nguruwe wako 1000, maana tunakuwa na banda moja refu. Yaani katika ile banda tunakuwa na kizimba cha kwanza, cha pili, cha tatu mpaka kizimba cha 1000. Sasa kwa goli moja ambayo itafungwa na Simba kama goli la ushindi, mimi na kampuni yangu ya kijiji cha Nguruwe Project ya hapa Dodoma Bahi, tumeamua tuwapatie kizimba kimoja kizima chenye nguruwe ambao wote ni wajawazito au nguruwe wenye mimba, kwa sababu nguruwe wale wenye mimba wakizaa, nguruwe watano wakizaa manake ni sawa na nguruwe 100, na kwa sababu kila nguruwe mmoja huwa anazaa watoto 20 mpaka 21. Kwa hiyo manake ni kwamba katika wale nguruwe watano baada ya miezi mitatu ijayo watakuwa ni nguruwe 100. Kwa hiyo niwaambie kwamba wana Simba wachezaji akina Chama, akina Kibu Dennis, lakini pia na wengine wote ambao wanafanya hamasa, hata mwenzetu Ahmed Ally namwambia kwamba Yeye ndio kama vile ni kachumbari. Ahmed Ally asipokuwepo na asipowapatia chachu wachezaji, manake ni kwamba inakuwa kama vile ni pilau ambayo haina viungo. Kwa hiyo nasema Ahmed Ally kama viungo vya pilau au kama mtu wa kufanya Simba iweze kufanya zaidi kwa motisha yake au kwa kuwatia morali. Nasema kwamba bado naye nitamfikiria jinsi ya kumpatia zawadi ya nguruwe au fedha taslim, nikiona ameweza kuhamasisha vizuri sana. Lakini pia kwa bodi nzima ya Simba, nawaambia kwamba Simba ikiweza kumfunga Yanga kama ambavyo imewahi kumfunga miaka kadhaa iliyopita bao 5, bodi ya Simba naiambia kwamba mimi nitawapatia shamba zima la nguruwe, yaani ili kusudi waweze angalau wapate pesa za kutengeneza uwanja uweze kuwa mzuri, lakini pia vile vile waweze kusajili wachezaji wa maana zaidi kutoka Ulaya, kutoka kule Amerika ya Kusini na maeneo mengine. Ujue ukiweza kupata wachezaji kutoka Peru, kutoka kule Bogota, kutoka kule Chile, kutoka kule Brazil, automatically tutafanya vizuri sana katika timu yetu, na Simba itakuwa kama Simba ile ya zamani ambayo ilikuwa inatupatia furaha. Nimeona sasa hivi mpaka kina mama kama kina Mama Boko na washangiliaji wengine na wapenzi wengine, yani wamejaa huzuni tu. Kama Mama Boko nimeona mpaka uso wako mikunjamana, ameweza kuwa kama vile bibi mwenye miaka kama 140. Ni kwa sababu ya stress zile ambazo anazipata kutokana na Simba kufungwa sana. Kwa hiyo timu nzima ya Simba nitaenda kuipatia zawadi, lakini bodi kwa ujumla ya Simba wakija katika shamba letu la kijiji cha nguruwe Mayamaya, Zamahelo Bahi Dodoma, sitawapatia shamba zima la nguruwe ambao wako zaidi ya 5,000. Wakifunga angalau mabao tu 5, waifunge Yanga. Ujue Yanga kwa siku za nyuma ilikuwa kama vile shamba la bibi. Sisi Simba tulikuwa tunajipigia tu. Ilikuwa kama vile ni mke ambao umemuoa, ukitaka kama kuna kitu fulani unakitaka kwa mke wako wewe unachukua tu, huhitaji tena kumuomba. Kwa hiyo tulikuwa tunaipigaga Yanga, tunaipiga, tunaipiga, lakini kwa sasa hivi mimi nasema kwamba tukiweza kuwapiga 5, mimi nawapatia shamba lote, na mimi naenda kuanzisha shamba lingine kule kule Bahi, pale pale Zamahelo, shamba lingine la nguruwe, na tena nitakuwa na nguruwe hata zaidi ya 20,000 wengine, lakini hawa nguruwe wote kwenye shamba nitawapatia, na shamba pia nitawapatia, ikiwezekana kuanzia kocha, kuanzia mwenyekiti wa Simba, wasemaji wa Simba wote wao wanashinda kule shambani kwa ajili ya kutunza nguruwe wao, ili kusudi waweze kupata pesa nyingi, kwa sababu naona kama vile kuna muda naona kama vile Mo Dewji anawazingua, kwa sababu naona Mo Dewji anajaribu tu kutangaza biashara yake, lakini sioni ile jinsi kuisaidia timu, hata usajili anasajili wachezaji wa kawaida sana. Tungetegemea Mo Dewji ananunua wachezaji wa bilioni 5, wa bilioni 2, na nadhani kuanzia mwezi wa 7 nikiona Mo Dewji bado anasuasua, nategemea kijiji cha Nguruwe project ya Bahi Dodoma ichukue timu yote ya Simba ili kusudi sisi tuweze kuidhamini timu. Sisi tutaahidi angalau bilioni 5 tu, lakini tuwe natoa kweli, kuliko mtu aahidi bilioni 20 lakini hizo bilioni hazionekani na hatuoni yale maendeleo ya mpira wa miguu kwa timu yetu ya Simba. Mwisho wa siku tunaishia tu kulia, wakati huo kuna tajiri.
Lakini zile bilioni hatuoni effect yake au hatuoni matokeo makubwa, kwa sababu unapoahidi hela kubwa inatakiwa tuone matokeo makubwa. Sitaahidi bilioni 5 tu kuanzia mwezi wa 7 tukiona bado Simba inaendelea kudorora.
Sawa. Bilionea kazungumza kwamba kuanzia mwezi wa 7 kama Simba itaendelea kufanya vibaya, wapo tayari kuwekeza na kuleta wachezaji wapya kwa ajili ya maendeleo mazuri kwa wana Simba, mashabiki wa Simba na Simba kwa ujumla. Kwa hiyo kama unataka kuwekeza, unataka kushiriki kuwa mwanafamilia wa kijiji cha Nguruwe, unaweza ukamtafuta kupitia account ya Instagram ambayo imeandikwa pale kijiji cha Nguruwe, ukiingia Instagram. Lakini kama upo Dodoma upajui Bahi, basi ukifika Dodoma mjini waambie unataka kwenda Bahi, ni kilomita 40. Lakini pia namba zake za simu zitakuwepo hapo kwa yeyote ambaye atahitaji kuwekeza katika kijiji cha Nguruwe. Sisi tuseme tunawatakia kila la heri Simba na Yanga katika dabi yao ambayo itafanyika kesho katika uwanja wa Mkapa. Mimi naitwa Zalia Mtabu ya Njanyo, makamera ninaye Crush wa Daimelda. Endelea kutazama na kufuatilia vipindi vyote Global TV, lakini endelea kufuatilia Mapito, tutakuwa tukiwaletea kila kinachoendelea kutoka pale katika kijiji cha Nguruwe Bahi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.